Mahakama Kuu imewapa afueni ya muda Wakenya wanaotozwa ada za ujenzi wa nyumba za bei nafuu baada ya kutupilia mbali kipengee hicho katika mswada wa fedha wa mwaka 2023.
Section 84 of the Finance Act violates Article 10, 2BC, 27 and 201 of the Constitution and is therefore null and void.
Katika kesi iliyowasilishwa na seneta wa Busia Okiya Omtatah na walalamishi wengine sita, majaji wa Mahakama Kuu David Majanja, Christine Meoli na Lawrence Mugambi waliosikiza kesi hiyo walisema kuwa sheria hiyo ina ubaguzi kwani inawalenga Wakenya walioajiriwa pekee.
And we find that the introduction of the housing levy amendment to Section 84 lacks a comprehensive legal framework in violation of Article 10, 201, 2010 of the Constitution. That levy against persons in formal employment to the exclusion of other non-formal income earners without justification is discriminatory and irrational and arbitrarily and in violation of Section Articles 27, 201, B1 of the Constitution.
Mahakama hiyo ikisema kuwa sheria ya fedha imekosa uwazi katika utekelezwaji wake na hasa katika jinsi fedha hizo zitakavyotumika.
That an order is granted prohibiting the respondents from collecting, charging, or otherwise the charge known as the Affordable Housing Act on the basis of the Section 84, and all prayers on the consolidated petition not specifically granted are dismissed.
Aidha, majaji hao wakisema kuwa ingawa kamati ya bunge ya fedha ilikusanya maoni ya Wakenya ipasavyo, kamati hiyo ilikosa kueleza sababu zilizochangia baadhi ya mapendekezo ya Wakenya kukataliwa.
There is no express obligation on the part of Parliament to give reasons, written reasons, for adopting or rejecting any proposals received from members of the public. Nevertheless, we think that in order to enhance accountability and transparency, it is desirable that the relevant committee, after conducting public participation, gives reasons for rejecting or adopting proposals received.
Mahakama Kuu aidha ikimwondolea mashtaka afisa mkuu mtendaji wa EPRA Daniel Kiptoo kwa kutekeleza pendekezo la nyongeza ya ushuru wa bidhaa za petroli kutoka asilimia 8 hadi asilimia 16. Dennis Mwendwa, Undugu TV.